أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu ya sharh ya Durusul Muhimma lilamati al-umma cha Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza adarsu thani, somo la pili ambalo lilikuwa linafungamana na arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia adarsu thalithu, somo la tatu, arkanul iman, nguzo za imani. Somo letu la tatu litakuwa linazungumzia nguzo za imani. Qala ash-shaykh rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ad-darsu thalithu, somo la tatu, arkanul iman, nguzo za imani. Arkanul iman, nguzo za imani, wa hiya sitatu, nazo ni sita. Antu'mina billahi, kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake kwamba ni wapo na viumbe ambao walikuwa wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake ambavyo Allah ameviteremsha kwa mitume yake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadari, khairihi, za khairi zake hiyo qadari, wa sharrihi, na shari zake hiyo qadari, min Allahi ta'ala, ifahamike kwamba yote hayo yanokadiriwa yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, anasema Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin hafidhahu Allah ta'ala, anasema al-iman ashrafu al-matalib, imani ni kitu ambacho kilichokuwa kina kitukufu zaidi katika vile ambavyo vinatakiwa, ambavyo mtu anatakana kwamba awe navyo. Wa ajallu almawahibi, na ni katika hiba ambazo zilikuwa tukufu mno mja alizopewa. Hakuna kitu ambacho kilichokuwa kitukufu ambacho mja amepewa kuliko kupewa imani, akawa yeye ni Muislamu, akawa yeye kwamba anamwamini Allah na kuamini vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka mja huyo aviamini. Kwa hiyo akiwa na sifa hiyo, basi amepewa neema na amepewa hiba mawahib ambazo zilikuwa nyingi na kubwa sana. Wa adhamul ahdaf, na ni katika malengo ambayo kwa makubwa sana. Wa arfa'ul ghayat, na ni katika malengo ambayo yalikuwa ya hali ya juu, kwa maana arfa'ul ghayat ni katika upeo wa yale ambayo anatakiwa kwamba mja awe nayo yaliokuwa yamefikia pahala ambapo alikuwa pa juu, yamenyanyuka sana. Ambaluha, na ndiyo bora yake. Fabil imani, basi kwa imani, yahya alabdu hayata tayyibata, kwa imani mja ndiyo anahuika.
Anapata maisha mja maisha ambayo yalikuwa mazuri, fi hayatihi dunya, katika maisha yake ya kidunia. Ukiona kwamba mtu ana imani, basi fahamu kwamba mja huyo anaishi katika maisha yalikuwa mazuri. Lakini mtu ambaye alikuwa hana imani, fahamu kwamba mja huyo anaishi maisha ambayo alikuwa dhiki, maisha ambayo alikuwa sio utulivu, maisha ambayo alikuwa hayana raha. Na mtu anawezekana akasema, lakini mbona makafiri tunawaona kwamba wao wana maisha ambayo yalikuwa mazuri sana, wana magari, wana majumba makubwa makubwa ya kifahari, wana hivi na vile katika vitu vya kifahari. Wao ndio tunaona kwamba wanaishi maisha yalikuwa mazuri. Kwa mtazamo wa nje utaona kwamba wako katika hali kama hiyo, lakini ukiingia ndani utajua kwamba hawa maisha yao ni ya dhiki sana. Na wewe mwenye imani maisha yako yatakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri, lau kwamba ukishakuwa jua ule undani ambao walikuwa wako nao. Lakini kwa sababu sisi tunaona nje nje tu, ndio unaona kama kana kwamba wapo katika maisha ambayo yalikuwa mazuri, lakini hawapo katika maisha ambayo yalikuwa mazuri. Bali muumini akawa imani yake anaichunga na akawa ameshikamana nayo na akajua kwamba yeye amepewa kitu ambacho kilichokuwa kina thamani sana, basi huyu ana maisha ambayo yalikuwa mazuri sana na kuna raha siku zote ndani ya moyo wake, kwa sababu kuna kitu ambacho yeye amepewa cha thamani, hawakupewa wale makafiri. Lakini hilo linahitaji mtu ambaye alikuwa hiyo imani yake ipo. Wayafuzu yauma alqiyamati, na atafuzu mja huyo siku ya Kiyama, bithawabi llahi alazim, kwa kupata malipo ya Allah yaliokuwa matukufu, wa naimihi, na vile vile kupata neema zake almuqim, ambazo zilikuwa za kudumu na za milele. Allah anasema, man amila salihan, yoyote ambaye atakayetenda matendo mema, min dhakarin au untha, sawa ikiwa kwamba ni mwanamme au mwanamke, manake kwamba katika wanaume au katika wanawake, wa huwa mu'minun, na hali yeye akawa ni muumini. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyibatan, basi huyo sisi tutamhuisha, tutampa maisha ambayo yalikuwa mazuri. Kwa maana kwa kule kutenda kwake matendo yalikuwa mazuri, matendo yalikuwa mema, basi tutampa maisha ambayo yalikuwa mazuri katika maisha kidunia, kadhalika katika maisha ya akhera. Na baadhi ya watu wanaona kwamba maisha mazuri kwamba mtu labda kupewa majumba kama matano, 20, 30, 40, au akawa na ndege, akawa na magari haya na yale. Maisha mazuri kwanza mtu kujaliwa yeye akawa ni muumini. Baada ya kujaliwa kwa yeye ni muumini, akesha akawa ni mtendaji wa kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Lau kwamba mtu utazingatia neema hii kwa mazingatio ambayo yalikuwa kinaifu, mazingatio yalikuwa makubwa sana, mtu atajua kwa udhati kabisa kwamba yeye yupo katika neema iliyokuwa kubwa. Lakini kwa sababu watu wengi tayari washatolewa katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala na wamewekwa katika upande wa shetani, katika ule upande wa dunia, kwamba siku zote mtu anapigania yeye awe katika hali ambayo ya kidunia. Kwa pengine kuna wengine katika malengo yao washindane labda na tajiri ambaye alikuwa mkubwa sana katika hii Tanzania, yeye ampite, au awe katika hali fulani, au awe katika hali fulani. Lakini katika upande wa imani hataki kwamba yeye kushindana na wale watu ambao wanaojua kwamba hawa wametangulia katika imani na ni wenye kujielekeza kwa Allah kwa kiwango ambacho kwa kikubwa. Siku zote mtu anaangalia kwamba yeye atakuwa na maisha gani, kwa maana maisha ambayo yuko nayo anataka atoke pale aingie katika maisha mengine. Lakini hajawahi mtu kujikagua kwamba atoke katika maisha yani yale ya kiimani ambayo alikuwa kunayo, akasema kwamba mimi imani yangu bado ni dhaifu, nataka imani yangu iwe kubwa. Hajawahi mtu akajikagua akawa katika mazingira hayo. Sasa ikiwa mtu hajikagui katika upande huo, ndio siku zote ataona kwamba maisha mazuri bana kuwa na mambo yale ambayo yanaonekana mazuri mazuri, yani uwe na gari yani kama RAV4, au uwe na magari kama Harrier, au uwe na gari kama tena, hapo gari zinapishana. Na mtu siku zote akiwa anaelekea dunia, dunia haitoshelezeshi. Kwa maana mtu utakwenda utatafuta utatafuta mpaka mtu ataingizwa katika kaburi lake, bado yeye atakuwa anafanya nini? Atafuta. Kwa sababu ikiingia gari hii na ukishamuona mwenzako na gari hii utasema gari hii mimi sitaki tena.
Gari ishakuwa ya kizee hii, wacha nitafute gari ya ile pale. Kiambiwa kwamba gari yako umenunua bei gani? Gari yangu umenunua milioni 10. Ah, yaani wewe katika sisi sote tulioko hapa, wewe ndio ulionunua gari bei hii. Hebu tizama, yule ana milioni 30, yule ana milioni 40, yule kule milioni 50, yule pale kanunua gari jana milioni 60. Sasa wewe ikiwa ni mtu wa dunia utasema ah, gari hii sitaki tena. Kama labda mwanzo ilikuwa watu wanakuwa zima gari yangu mtaibomoa na hivi, lakini unasema chukueni bwana, endesheni. Sasa unapigana utafute gari ya milioni 60, ya milioni 40, milioni 70, ili wewe unaendana na wale watu ambao unakutana nao. Sasa hayo ni maisha ya kidunia, siku zote utakuwa unataka hicho, unataka kile, unataka kile. Mwisho wa siku kwamba mtu unafumba jicho akhera, hujatanguliza chochote. Sasa maisha mazuri, kwanza mtu kupewa imani, kisha na hivyo vingine ambavyo vya kidunia mtu akiruzukiwa, basi vile vile amefanyiwa wepesi katika mambo yake. Wala najziyannahum, na tutawalipa hao waja ajrahum, yani tutawalipa ujira wao biahsani ma kanu yaamalun, kwa uzuri wa yale ambayo walikuwa wao wakiyafanya. Kwa maana sisi tutawalipa malipo ambayo yalikuwa mazuri zaidi kuliko yale ambayo walikuwa wao wanayafanya. Kwa maana tutawapa malipo ambayo yalikuwa makubwa zaidi kuliko vile vitendo vyao ambavyo walikuwa wamefanya. Na ni kweli kabisa, Allah anataka kwamba sababu tu waja wafanye zile sababu, lakini malipo ambayo Allah amewalipa waja wake ni makubwa zaidi kuliko hata zile sababu ambazo wanazozifanya, kama ilivyokuja katika Suratu Nahli aya nambari 97, Allah anazungumza hayo. Wa thimarul iman, na matunda ya imani, wa atharuhu almubarakati ala alabdi, na athari zake ambazo zenye baraka juu ya mja, fi duniyahu, katika dunia yake, wa akhirahu, na katika akhira yake, wa akhirahu, lakini hasa kwa hivyo ilivyoandikwa, yaandikwa ukhrahu, yani somo hivyo wa ukhrahu, kwa sababu imetiwa hamza juu, wa ukhrahu, na ile akhira yake, la tuhsa, hapadhibitiki jambo hilo, kwa maana matunda yake hadhibitiki na athari zake zenye baraka hapadhibitiki katika ile dunia yake na katika akhira yake. Na mwingine kama akiwa hana mazingatio, inawezekana ikawa asione neema zile za duniani ambazo alizokuwa amepewa, na hususan ikiwa yeye ni maskini sana, akesha akawa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huenda asione yale matunda, lakini ile imani tu peke yake inakufanya wewe uwe katika ulinzi wa hali ya juu, asikusogelee yoyote katika viumbe ambao walikuwa wabaya, wale maadui, mashetani, majini wale wasikukurubie, kwa sababu wewe kuna kitu ambacho uko nacho cha kiimani. Kadhalika imani yako inakukinga kwamba usiingie wewe mwenyewe katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni katika athari za imani, pamoja na kwamba maisha magumu, pamoja na kwamba hali ni ngumu, pamoja na kwamba mtu yupo katika dhiki hii na ile, lakini ana kitu ambacho kinamlinda asiingie katika jambo la kumshirikisha Allah, wala viumbe wengine wasimkurubie, kwa sababu kuna kitu ambacho yeye kinamlinda na mambo hayo, nayo ni imani yake ambayo alikuwa yuko nayo. Wala tastaqsa wala yani kwamba anasema la tuhsa, hapadhibitiki imani hizo, wala tastaqsa, wala haiwezekani mpaka chunguzwa, mtu akaweza kuweza kuchunguza akafikia kiwango akajua kwamba zile baraka zake na matunda yake ni haya. Bal inna kulla khairin, bali kila khairi, anasema bal inna kulla khairi, bali kila khairi. Na hiyo haswa katika baadhi ya nini somo wala tustaqsa, ndio somo hivyo, yani hiyo tau ya mwanzo itwe dhamma, kwa maana hapawezi pakachunguzwa na kudhibitiwa kufikia pahala ambapo palipokuwa pakubwa kabisa. Bali anasema inna kulla khairi, kwa hakika kila khairi yanaluhu alabdu, anazozipata mja fi dunia, katika dunia, wal akhira, na akhira, wa kullu indifai shari, na kila kule kuzuilika na ile shari, yatahaqqaqu lilabdi, panathibitika kwa mja fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Maanake kila kheri ambayo mja atakayoipata duniani na akhira, na kila kule kuzuilika na kuhifadhika katika shari ambapo kunathibitika kwa mja duniani na akhira, fahuwa min thimari liman, basi hayo ni katika yale matunda ya imani, wa atharihi, na katika zile athari zake aladhima almubaraka, ambazo zilikuwa tukufu na zenye baraka ndani yake.
Wal iman, na ifahamike imani, ajallu almawahib, ni katika mawahib ambazo zilikuwa tukufu sana, ni katika vipeo ambavyo mja amepewa vilivyokuwa vitukufu kabisa, kwa maana hiba ambazo alizokuwa amepewa. Wa a'dhamu al-ataya, na katika vipeo ambavyo vilivyokuwa vikubwa na vitukufu ambavyo yeye amepewa. Wa akbarul minan, na vile vile ni katika ukubwa wa neema ambazo alizokuwa mja amepewa. Wa huwa minnatullahi subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala man shaa min ibadihi, juu ya yule amtakaye au alomtaka katika waja wake. Kama qala jalla fi ulahu, kama alivyosema Allah jalla fi ulahu, walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman, walakinna Allah, na lakini Allah subhanahu wa ta'ala habbaba ilaykum al-iman, amependezesha kwenu nyinyi imani, ikawa imani inapendeza zaidi kwenu nyinyi. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hiyo imani katika nyoyo zenu. Katika watu ambao walikuwa na imani kubwa sana ni maswahaba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imani zao zilikuwa ni kubwa, hazina mfano wake, namna vile ambavyo katika kila jambo ambalo walikuwa wameambiwa wao waamini, basi jambo hilo wameliamini. Na ndio maana ukakuta Uislamu katika zama hizo ulipata nguvu ambayo ilikuwa kubwa, kwa sababu wao kulikuwa kuna msukumo unawasukuma, ambayo ni imani inawasukuma katika kutenda matendo ambayo kwa mema, kadhalika kutia nguvu Uislamu na kueneza ule Uislamu katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio Allah anawaambia, Allah amependezesha katika nyoyo zenu imani na akaipambisha hiyo imani katika nyoyo hizo. Wakaraha ilaikumul kufra, na akachukiza kwa nyinyi ukafiri, walfusuqa, na ufasiki, wal isyan, na maasi. Kimwona mtu kwamba yeye maasi anayapenda, hawi ni mwenye kuyachukia katika nafsi yake, fahamu kwamba mtu huyo moyo wake umekufa, hauna imani. Ukiona kwamba mtu anachukia maasi, fahamu moyo wake mtu huyo una imani. Na ukimwona mtu maasi anayapenda, anayasubiria, anayaendea na anataka yeye siku zote anatafuta sehemu ambayo wapi kunafanya maasi, yeye aingie maasi hayo, basi mtu huyo fahamu kwamba imani yake imefanya nini? Imekufa. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyo, hata akiwa kwamba mtu huyo anaswali swala tano, hata ikiwa anahiji, hata ikiwa anatoa zaka, hata ikiwa kwamba anafanya haya na yale katika mambo ya khairati yanaonekana katika muonekano wake, lakini ikawa yeye ni mzinifu anazini, ikawa yeye ni mganga anaganga, ikawa yeye kwamba anafanya haya na yale ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba mtu huyo imani yake imekufa, imani yake iko sawa, na yale anayofanya anafanya tu kwa sababu bado hajawa ni yenye kumuondosha katika ule upande ambao Allah unamkera. Ulaika humur rashidun, basi hao ndio ambao walikuwa wameongoka na walikuwa wameongozeka. Fadlan min Allah wa ni'ma, hiyo ni fadla inayotoka kwa Allah na neema. Wallahu alimun hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye hikma na ni mjuzi, kwa maana ni mwenye kupangilizia mambo yake kwa hikma kubwa. Allah ni mjuzi wa kila kitu na anapangilizia mambo yake kwa hikma kubwa. Allah anayozungumza hayo katika Suratul Hujurat aya nambari 7 na vile vile katika aya nambari 8. Allah akaendelea kusema katika sura hiyo hiyo Suratul Hujurat aya nambari 17 akasema, yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimbulia wewe an aslamu, kwa kule kuslimu kwao hao. Qul, sema Muhammad, waambie, la tamunnu alayya islamakum, msinisimbulie juu yangu mimi kwa kule kuslimu kwenu. Bali Allahu yamunnu alaykum, bali Allah subhanahu wa ta'ala ananeemesha juu yenu, an hadakum, kwa kule kukuongozeni nyinyi, liliman, kwa imani, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na inatafsiriwa kwamba kusimbulia kwa sababu yani mtu anakusimbulia kukupa kitu, sio? Sasa yeye anaona kama amekuneemesha yeye. La, hajakuneemesha yeye, bali amekuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aje mtu akupe sasa hivi hapo milioni 10, kwambie afanya biashara hizo, kwa bahati ukafanya biashara na Allah akakutilia baraka, ukatoka ukawa na wewe una mali nyingi sana.
Ile ni neema amekuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu tu kupitia yule kiumbe, kwa maana Allah amejalia riziki yako ipitie kwa yule kiumbe, lakini sio yeye kabisa, na wala sio yeye kabisa aliokujalia kwamba wewe ukawa na ile mali nyingi sana au ukawa wewe ndio umefungukiwa. Sasa kuna watu kwa sababu ya ujahili waliokuwa nao na ujinga waliokuwa nao, anaweza akatoa pesa yake akampa mtu akamwambia fanyia biashara, fanyia hichi, kisha baadaye akakaa sehemu akasema yule kama si mimi asingekuwa vile yule. Si mnamuona sasa hivi amebadilisha gari, anaendesha gari ile, anaendesha gari ile, anapita pale, anapita pale, namuona anapendeza, ni mimi, yaani ni mimi nilomsaidia, nimempa milioni 20, nimempa milioni 30, nimempa kadha, nimempa hichi, nimempa hichi, ndo katoka yule pale. Jeuri zake zote unaziona zile, lakini mimi sio wewe, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa viumbe kwa sababu hamjui Allah ndio wanaona wao. Au mfano wake mwingine kwamba unawezekana wewe unakata barabara hivi, mmoja akaja kuona gari kwa hapo akakufuta hivi, wewe kama si mimi wewe sasa hivi tungekula visheti. Maneno ambayo wanasema vijana, sio wewe bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe amekufanya Allah kwa ni sababu tu. Kwa hiyo na katika hali zote ambazo mwanadamu anazipita hizi na zile, basi jambo alirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo ambaye mwenye kufanya yote, isipokuwa tu Allah ameziweka sababu, sababu hizo akawataka waja wake wazipite. Na kuna watu wengine Allah anawajalia wanapewa 5,000 tu, anapewa 5,000, mwingine anaweza akapewa milioni 50, akapewa kadha, na Allah simfungulie mtu huyo. Baadaye yule akakaa sema, yule jamaa sijui ana mkosi gani, maana amempa mapesa mengi yani hajatoka, lakini huyu jamaa nimempa 5,000 tu, nimemgea 5,000. Basi nikaona mtu wa chini si mtu wangu wa karibu, acha nimgee 5,000 ataenda kutumia ataisha. Basi 5,000 akafanyia biashara, akafanyia biashara, sasa hivi amekuwa tajiri, kanipita mie. Yaani jamaa anaelezea hivyo, kanipita mimi. Sasa ni Allah ndo ambaye alikuwa amemfungulia yule, amempa. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kinapita katika ulimwengu, ukaona hawa Allah amewafanya matajiri na hawa wengine akafanya maskini na wengine Allah akawapa hichi, wengine akakosesha kile, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo anafanya. Bali Allahu yamunnu alaykum, bali Allah subhanahu wa ta'ala ananeemesha juu yenu, an hadakum, kwa kule kukuongozeni nyinyi lil imani, kwa ile imani, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli, kwa maana anakuongozeni katika imani. Wayaqulu azza wa jalla, na Allah anasema azza wa jalla, walaula fadlullahi alaykum, na lau kwamba si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, ma zaka minkum, asingetakasika minkum, miongoni mwenu, min ahadin, yoyote yule, abadan, milele, asingekuwa msafi wala asingetakasika yoyote. Baadhi ya maulama wanasema kwamba asingetoa zaka miongoni mwenu yoyote. Hii ni tafsiri, lakini tafsiri hii ni tafsiri ambayo ilikuwa kwamba haina nguvu, bali tafsiri ambayo inakusudiwa hapo maana yake kwamba asingetakasika akawa msafi akawa anafanya mambo kwa ajili ya Allah miongoni mwenu yote. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye anamtakasa amtakaye, kama ilivyokuja katika Sura An-Nur aya nambari 21. Allah yeye ndiyo ambaye anamtakasa, Allah yeye ndiyo ambaye anamuongoza amtakaye katika nani? Katika wale waja wake. Ukimwona kwamba mja ameelekea katika mstari uliokumenyoka, basi fahamu Allah ndio ambaye alikuwa amemuongoza, sio kwamba ujanja wako wala sio shupavu wako kwamba wewe kuwa katika imani au kuwa katika njia ambayo ilikuwa imenyoka, ukawa sasa akuja mtu anafanya mambo kwa pengine ajabu ajabu, sema ah, jamaa macho macha kweli yani, hamna alivyopinda hivi. La, sikimbilie kuyasema maneno hayo, linganie kwanza yule, muondoshe katika ule umaji wake unaoona, mlete katika usawa. Kisha baada ya kumlingania mara kwanza, mara pili, mara tatu, kisha tena baada hapo ndio utambainisha, utasema huyu jamaa kweli maji macha. Lakini sio kwamba jamaa maji macha kweli kapinda kweli yani, yani watu wako mchezoni kweli yani, wako kadha na hivi, usiseme hivyo, kwa sababu yani hidayah anotoa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliletwa mlevi mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuletwa mlevi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya maswahaba wakawa wanafanya wanamlani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, msimlani, msimharakishie laana, kwa sababu yeye anamwamini Allah na mtume wake. Kwa hiyo mtu asikimbilie katika kulani au kusema na hivi na hivi, bali mtu anatakana muombe dua ndugu yako, ukimwona yupo katika njia ambayo ilikuwa si sawa, mvute, mlete, kisha baadaye kwamba mkataze juu lile ambalo Alikuwa kunalo mara kwanza, mara pili, mara tatu, kiwa bado ana nini, anafanya inadi, hapo sasa unaweza hata kumbainisha kwamba huyu mtu kapinda na yupo katika njia ambayo ilikuwa sio sawa. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathiratun, na aya katika maana hii ni nyingi sana. Wa huwa yaqumu ala usulin adhima, nayo maana hiyo inasimama katika misingi ambayo ilikuwa mitukufu mikubwa, wa ususun matina, na misingi ambayo ilikuwa madhubuti. La qiyama lilimani illa alaiha, hakuna kisimamo kwa imani isipokuwa juu ya misingi hiyo. Fa inna mathala hadhihi alusul, kwa sababu anasema au kwa hakika mfano wa misingi kama hii, ma'al iman, pamoja na iman, kamathali alasas lilbunyan, mfano wake ni sawa sawa na misingi kwa lile jengo au msingi ambao ulikuwa umejengewa lile jengo, wa usuli lilashjar, na ile mizizi kwa ule mti, kwa ile miti. Kwa maana miti, jengo ukikata, ukibomoa ile misingi yake ambayo ilikuwa imejengwa, basi jengo linakuja zake chini. Kadhalika vile vile mti ukikata mizizi yake ile, ukakata yote ile, ukaivuruga vuruga, ukaikata, basi mti nao unakuja zake chini, unakuja zake chini. Kama yadullu lidhalika qaulu Allahi tabaraka wa taala, kama alivyojulisha hivyo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan, alam tara, hivi wewe hukuona, kaifa daraba Allah, namna Allah subhanahu wa ta'ala alipopiga mathalan, alipopiga mfano, kalimatan tayyibatan, wa neno ambalo lilokuwa zuri, kashajaratin tayyibatin, kama mti ambao uliokuwa ni mzuri, asluha thabitun, msingi wake au mizizi yake iko imara, imethibiti katika ardhi, wa far'uha fi samaa, na matawi yake yako juu, yametawanyika, kwa maana matawi yake yametawanyika kila sehemu. Tuuti ukulaha, unatoa mazao yake au matunda yake, kila hinin, kila baada ya wakati, maanake kila wakati, biidhni rabbiha, kwa idhini ya Mola wake. Wayadribu Allahu lamthala linnas, na Allah anapiga mfano kwa watu, laallahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika, ili wapate kukumbuka na wapate kuonyeka kutokana na yale ambayo Allah alikuwa amewaonya waja wake, na wafuate zile amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema kwamba mti huo unakusudiwa hapo ni mtende. Wanasema kwamba mti huo unakusudiwa hapo ni mti ambao ulikuwa ni mtende, kwa sababu mtende ukiingia mizizi yake katika ardhi inakuwa ni madhubuti sana, na matawi yake yanakuwa yanatawanyika juu na mazao yake yanakuwa yanatolewa kila baada ya muda. Lakini wengine wakasema kwamba miti mingineyo, lakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano huo kwamba watu wajue neno zuri lolote ambalo utakalokuwa wewe unalitoa, sawa ikiwa unadarsisha, sawa ikiwa umemtaja Allah, sawa ikiwa upo baina ya mtu na mtu unasuluhisha, sawa ikiwa uko baina yako wewe na mke wako, sawa uko baina yako wewe na rafiki yako, sawa ikiwa upo baina yako wewe na jirani yako, sawa ikiwa upo baina yako wewe na yote yule, ukalizungumza neno zuri, basi neno lile zuri linakuwa ni lenye kuendelea yale mazuri yake na yale malipo yake. Allah amesema hayo katika suratu Ibrahim aya nambari 24 mpaka 25. Fahadha mathalun, basi huu ni mfano darabahu Allah subhanahu wa ta'ala, amupiga Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, kwa waja wake, wadaahum, na akawaita hawa waja, litaamulihi, akawaita katika jambo la kuzingatia mfano huo, watafakuri fihi, na kuutafakari mfano huo ndani yake, fi bayani al-iman, katika ule ubainifu wa iman, wa usulihi, na katika misingi yake, wama yaqumu alayhi, na katika yale ambayo imani inasimama juu yake, wama yatafarra'u anhu min furu'i, na katika yale ambayo yanatoka kutoka katika hiyo imani katika yale matawi, wama yatarattabu alayhi, na katika yale yanopangilizika juu yake, min thimarin, katika matunda, wa fawaidi, na katika zile faida yanaluha ahlul iman, faida ambazo wanazipata wale watu wa imani, fi dunyahum, katika ile dunia yao, wa ukhrahum, na katika akhira yao. Washahidu min iradi hadhihi alaya, na ushahidi katika kuileta aya hii, Qaulullahi ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ulahu, aliposema asluha thabitun, asli yake au mizizi yake imethibiti, imekuwa imara katika ardhi. Fakama anna shajara, kama ilivyokuwa kwamba miti la yaqumu illa ala usulihi, haisimami isipokuwa juu ya nini? Juu ya misingi yake. Kwa maana ile miti haisimami isipokuwa katika mizizi yake. Yaani mti wote utakaoona ule, basi fahamu kwamba mti huo hausimami isipokuwa katika ule msingi wake ambao unafanya nini, uliokuwa nao, maanake mzizi wake ambao uliokuwa umechipukia mpaka ukawa uko juu. Basi ukiukata mzizi huo, mti unakuja zake chini, kwa maana ukiukata sasa ule mzizi na moja kwa moja ukakata kule chini, mti huo unakuwa hauwezi ukawa imara. Asema sasa kama ilivyokuwa hivyo, fakadhalika al-iman, basi vile vile iman la yaqumu illa ala usulihi, haisimami imani isipokuwa juu ya misingi yake, wa arkanihi, na nguzo zake, wa duaimihi, na vile vile zile nguzo zake ambazo zilizokuwa zinasimamia. Wa idha kanat ash-shajaratu, itakapokuwa mti, idha qutia asluha, itakapokatwa ile mizizi yake, matat, mti huo unakufa. Fakadhalika al-iman, vile vile iman, idha ulima asluhu, itakapokosekana ile asili yake, intafa, imani hiyo inaondoka, walam yuntafa'u, wala patopatikana manufaa, biamalin, kwa matendo ambayo yatakofanywa, wala qurbatin, wala ukaribifu wowote ule ambao utakaofanywa, ikiwa kwamba ile imani imekwisha kuondoka. Na mtu anaweza akajisabu kwamba yeye ni muumini, yeye ana imani, yeye kwamba ni Muislamu, lakini ile imani tayari ikawa ishaondoshwa kwa matendo yake ambayo alikuwa ameyafanya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya na yale ikaondosha ile imani, ikaporomosha, kwa sababu imani ndiyo ambayo inomzuia mtu, inomdifai mtu asiingie katika jambo la kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimwona mtu kwamba ni mwepesi sana kuingia katika jambo la kumwasi Allah, basi ajue kwamba imani yake imeondoka. Na mwingine anaweza kakaa akasema, mimi sikuwa hivi, mimi sikuwa hivi, nilikuwa nikichukia maasi, nilikuwa nikiona kwamba napita njia hii kama kuna mwanamke kaka ovyo ovyo, mimi napindisha njia hii. Lakini sasa hivi ndivyo mtu atakapopita sasa kwa yule mwanamke pale, na atapiga naye story, unakaa hapa? Mimi sikai hapa. Wapi unakaa? Basi nataka nije kutembelee kidogo, manake siku nyingi na hivi na hivi. Au mtu anaweza akanyanyua simu tu akatafuta namba zile za wanawake, akaanza kutafuta namba moja moja mwanamke, akesha akapiga, akisikia sauti ya benzi, huyu tumwache. Akisikia sauti ya mwanamke ambayo ya kiume ume hivi, anaona hii kidogo tuiache, anatafuta sauti nyingine, anatafuta sauti ambayo mwanamke yule nyororo yule, akisha ndio ana nini, anapiga simu, halo, vipi, salama, basi nimekumbuka sisi tulisoma pamoja wewe, tulisoma pamoja darasa kadha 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 na hivi na hivi, sema shida yako, unajua nakusalimia tu, basi sawa, nishaitikia sawa, au usikate simu kwanza, usikate simu. Sijui umefahamu? Afahamu mfano hiyo eh? Yaani kilichomsukuma pale ni nini? Kilichomsukuma pale ni imani haipo katika moyo wake. Kuna kitu ambacho kipo kinamsukuma katika maasi, ambapo sasa yeye anajisikia raha kusikia ile sauti ya sampuli ile yani. Kwa maana anajisikia furaha, anajisikia raha kwamba ile sauti kila wakati asikia. Umeelewa? Sasa hii ni imani haipo. Lau kwamba imani ingelikuwepo pale pale mtu ingefanya nini? Ingemzuia asema, mimi mpigie simu huyu ni nani? Na uhusiano naye vipi? Kama mmesoma si ndio mmesoma naye tu. Ya labda awe kapiga yeye ana shida na wewe. Lakini sio kwamba wewe sasa uanze kutafuta namba za wanawake huyu na yule na vitu kama hivyo. Sasa hili linaonyesha wazi kwamba imani mtu yake imepungua. Sasa inakuanzisha hivyo, na shetani ndio ana hizo ndio njia zake na hizo ndio hiali zake. Anaanza hivyo, anakuja kidogo kidogo, anakuja kidogo kidogo mpaka sasa anamkutanisha mtu na yule mwanamke. Kisha kumkutanisha anamweka naye karibu. Kisha kumweka naye karibu, unakuja ukaribu karibu karibu, pamekosekana chupu chupu, basi mtu kaoa. Tumefahamu? Ndio pamekosekana hapo. Lakini hasa anachokusudia yeye kumuingiza katika uzinifu. Hilo ndo ambalo lilikuwa lipo. Na wala malengo yako alikuwa hayapo kabisa kuoa mcharuko kama yule. Tumefahamu? Kwa nini? Kwa sababu mawasiliano. Tumefahamu? Yale mawasiliano yakija anakuja kidogo kidogo yani. Sasa unakuta kwamba yule mwanamke ulisoma naye darasa moja, na unajua sasa kwamba huyu mwanamke tangu darasani hajatulia na nje pia hajatulia. Lakini sasa mawasiliano mawasiliano mawasiliano, baadaye wenzako sasa, Kama siku moja ndio kwanza siku za mwanzo mwanzo mtu kuna naye vipi inaonekana shemeji yetu yule, mimi shemeji nikawe kama yule mtu kama yule, mimi siowi pale. Si habari za kuoa. Baadaye ushaoa unamkuta rafiki yako unamkimbia. Basi ulisema uoe pale. Mbona umeoa sasa? Unajua tena dunia, tena tustahimiliane tu. Nimekusudia kutengeneza. So mtu ajidea amekusudia kufanya nini? Kutengeneza. Kumbe ni mitihani. Sasa lazima mtu awe makini sana. Someni adhana isha kabisa biidhnillah taala.
Allahu akbar, Allahu.
Naam. Kwa hiyo ifahamiki kwamba imani ndiyo ambayo mtu itamfanya kwamba awe madhubuti na awe katika pahala ambapo alipokuwa pazuri sana kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikikosekana misingi yake imani, imani inakuwa inaondoka. Hata mtu aonekane anafanya matendo haya na yale, basi ataweza kumnufaisha, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yakfur bil iman, na yote ambaye mwenye kukufuru imani, mwenye kuipinga imani, faqad habita amaluhu, basi kwa hakika yameporomoka matendo yake, kwa maana yamekosa malipo matendo yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, naye mtu huyo akhira atakuwa miongoni mwa wale wenye kula hasara, kama ambavyo Allah anavyosema hayo katika sura Maida aya nambari 5. Fal a'malu, basi matendo, wa ta'at, na utiifu, wa anwa'ul qurbat, na aina za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innama takunu maqbulatan, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kwamba matendo hayo yatakuwa ni yenye kukubaliwa, min al-amil, kutoka kwa yule mtendaji, idha kanat qa'imatan ala imanin sahih, itakapokuwa kwamba matendo hayo na utiifu huo na aina hizo za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimesimama katika imani iliyokuwa sahihi, wa aqidatin rasikhatin, na akida iliyokuwa imezama ndani sana, kwa maana iliyokuwa imeota mizizi, thabitatin fil qalbi, tena iliyokuwa imethibiti katika moyo. Ikiwa kama mtu yupo katika hali kama hiyo, ndiyo matendo yake yatakuwa ni yenye kubalika. Walihadha, na kwa ajili hii, falimanu, basi imani, biusulihi alazima, pamoja na ile misingi yake ambayo ilikuwa mitukufu na ilikuwa mikubwa, wa ususihi almatina, na misingi yake ilikuwa madhubuti, yusahihu al-a'mala, ndiyo inasahihisha yale matendo. Wala takunu maqbulatan illa bihi, wala haitokuwa matendo hayo kuwa ni yenye kukubalika isipokuwa kwa imani hiyo. Ndiyo maana kwamba mtu anakuwa ana tahadhari ya hali ya juu kabisa kuingia katika ushirikina, kwa sababu ana imani ambayo inamzuilia na kuingia katika ushirikina. Ndiyo maana mtu anakuwa na tahadhari ya hali ya juu kuingia katika maasi, kwa sababu ana imani ambayo inamzuilia katika maasi. Ndio maana mtu ana tahadhari kuingia katika bid'a, kwa sababu ana imani ya kumzuilia kuingia katika bid'a. Kila utakapokuwa imani yako ni nzuri na itakapokuwa kwamba imani yako inaongezeka, na hii imani hainunuliwi labda katika duka kwamba kuna imani na inanunuliwa au kuna credit za imani zinanunuliwa madukani. La, hakuna duka ambalo utakalokuta kwamba kunauzwa imani, na ukikuta duka hilo, ilo duka litakuwa lina ujanja ujanja tu. Hakuna kitu ambacho kinauzwa madukani kinachoitwa imani, labda iwe kuna chakula ambacho umekipa tu watu jina imani. Lakini imani mtu inapatikana na inaongezeka kwa kule kutenda matendo ambayo yalikuwa imethibiti katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kila utakapokuwa unatenda, na katika vitu ambavyo vyenye kuongeza imani zaidi na zaidi, jambo la mwanzo kwanza mtu ajihimize katika swala hizi, swala tano hizi kuziswali kwa nyakati zake, kisha ajitahidi kuziswali zile swala za kablia na baadia, ajitahidi kwa bidii zake zote. Ni vitu ambavyo vinaongeza imani kwa haraka. Kisha isipite siku isipokuwa kwamba umesoma sehemu ya Qur'ani, na uzuri kwamba mtu ajitahidi juzuu moja aipate. Kisha kwamba vile vile ajihimize katika kuleta adhkari za asubuhi na jioni. Akisha kama akiwa na fursa na afya inamruhusu na hali yake ni nzuri, akawa anafunga Jumatatu, Alhamis, masiku meupe, na akawa anahudhuria katika vikao vya kheri kama hivi. Akisha akajiondosha katika vikao vya shari, vikao ambavyo vilikuwa sivyo, basi imani yake itakuwa inafanya nini? Ina rais, inapanda. Akisha akajizuilia jicho lake na kuangalia muharramat, Yale mambo ambayo yalikuwa yamekatazwa, mambo ambayo yalikuwa mabaya hayafai kuangaliwa, basi imani ataikuta kwamba inapanda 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 mpaka itakuwa ipo katika kiwango ambacho kwa kizuri na kiwango ambacho kwa kikubwa. Lakini ikawa mtu yeye anahudhuria katika vikao vya kheri na swala tano anaswali, lakini akitoka hapa na maskani, maskani hizo kila wakala kila wakala zikawa nyingi sana. Mara akapita mwanamke tena, wao wakajifanya watu wa dini, watu siku hizi sana tembea uchi. Kwa nini? Hujaona pale? Hebu angalia kule. Yaani anakuambia hebu angalia kule. Sasa ndio mnaamrisha mema au kwamba ndo nini? Sasa hakuna mtu akiwa amemaliza shughuli zake bora akae nyumbani, akae na watu wake, ikifika time ya swala ende zake msikitini, au kwamba nyumbani anaona kwamba hana utulivu, basi aje zake msikitini ajinyoshe, akae atulie, kuliko kwenda kukaa maskani. Sasa kuna maskani nyingine watu wasema kwamba sisi bana pale tunakaa kwa kheri, tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya, tuna mazungumzo yetu. Shetani tu ndo ambaye anawachezea katika upande huo. Hakuna maskani tena, wengine wanazipa majina ya Kiislamu. Unaweza kukuta kapita sehemu maskani kaandikwa la ilaha illa Allah, au maskani ikaandikwa kwamba al-imanu billah, na wewe ukaenda pale labda ukuta tunafanya maovyo ovyo, hebu some ni jina maskani yetu, some ni jina al-imanu billah, maana hapa imani tupu. Tumefahamu? Sasa hizi maskani hizi, uzuri kwamba watu wakawa wanajiepusha nazo, sio vitu ambavyo vya busara kabisa. Yaani mtu kukaa akapoteza muda wake. Kuna mambo mengi mtu anatakana yafanye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakuta kwamba watu wanapoteza muda wao katika kukaa sehemu kama hizo, na nyinginezo zinakuwa majina makubwa makubwa. Sasa nyingine wala hatutaki kuzitaja, lakini wenyewe wamo wanasikia, wengine wamo wanasikia kwamba mimi maskani yetu inaitwa kadha, maskani yetu inaitwa kadha. Naam, na watu wa lajna wanasikia kwa sababu wao wana maskani nyingi. Haya, naam, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman arada al-akhirata, na yoyote mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minu, asema na yoyote ambaye mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minu, na akawa ameifanyia bidii hiyo akhira, akafanya bidii yake manake kuitafuta hiyo akhira, na hali ya kwa yeye ni muumini, faulaika kana sa'yuhum mashkura, basi hao imekuwa ile bidii yao ni yenye kushukuriwa, kwa maana ni yenye kulipwa kilipo ambacho kinachostahili. Yaani kuna watu wasema kwamba wao wanataka akhira, akiambiwa vipi wewe, kiambiwa chague moto na pepo utachagua nini? Mtu hakuna hata mmoja hapa akiambiwa swali hilo atasema nataka nini? Pepo. Lakini hakuna bidii yoyote ya kuitafuta nini? Ya kuitafuta pepo. Yaani yeye anaitaka pepo lakini hana bidii ya kuitafuta hiyo pepo yenyewe. Hana juhudi yoyote ya kutafuta pepo. Lakini kwamba tukiulizana sote tunaitaka nini? Tunataka pepo. Lakini juhudi iko wapi? Bidii iko wapi ya kutafuta hiyo pepo? Hatuko nayo. Na maswahaba wao walikuwa wanafanya bidii za hali ya juu kuitafuta hiyo pepo, lakini sisi tuko mbali na upande huo. Sasa yule ambaye mwenye kuitaka akhira, wasaa laha, na akaifanyia bidii hiyo akhira, akaiendea mbio hiyo akhira, sayaha, yani kwa maana akaifanyia bidii yake na juhudi yake, na hali ya kuwa yeye ni muumini. Haya maneno Allah ameyapangilizia katika ufasaha wa hali ya juu. Inawezekana kwa pengine mwingine akawa anaitafuta akhira lakini si muumini. Nimefahamu? Huyo hana lake jambo akhira, mpaka manake awe na muumini. Aje kafiri hapa msikitini, aingie msikitini, anaswali, anafanya juhudi, mimi bana nataka afanye ibada hizi, lakini mimi jambo la kuingia katika Uislamu tu silitaki. Huyu atafanya matendo chungu nzima, aswali, afunge, afanye hivi, atoe hija, ajenge msikiti, afanye kadha, afanye hichi kile na kile. Basi yale yote yanaishia hapa hapa duniani, akhira hana lake jambo, kwa sababu Allah anasema wa huwa mu'minun, na hali ya kwa yeye ni nani? Muumini. Hao ndio watu sampuli hiyo, itakuwa ile bidii yao ni yenye kushukuriwa. Wa kama qala jalla wa ala, na kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, na yoyote ambaye atakayetenda matendo katika wanaume au wanawake na hali ya kuwa yani huyo akawa ni muumini, akawa yeye ni nani? Akawa ni muumini, basi huyo atakuwa katika maisha ambayo kwa mazuri ya duniani na akhera.
Wal ayatu fi hadha almaana kathiratun, na aya katika upande huu ni nyingi sana, kwa maana hazithibitiki na ni aya ambazo zilikuwa zimekuja kwa wingi sana. Waqad dalla sunna waqad dalla alkitabu wa sunna, na kitabu na sunna imejulisha. Na hisi tufikieni hapo, sababu na hapo pa kusimamia ndio unapatafuta, au tuendelee kidogo? Ha? Twende kidogo. Waqad dalla alkitabu wa sunna, na kwa hakika imejulisha kitabu na sunna, ala anna aliman, ya kwamba iman yaqumu ala arkani sita, yani inasimama juu ya nguzo sita. Waqad arafna, na kwa hakika sisi tumekwisha kutambua anna rukna wa janibu shay, tumekwisha kutambua kwamba nguzo ni upande wa kitu, al-aqwa, wenye nguvu, alladhi, upande ambao la qiyama li shay'i illa alayhi, hakuna kusimama kwa jambo lolote lile isipokuwa juu ya upande huo, kwa maana juu ya nguzo hiyo. Fal arkanu liman, basi nguzo ya imani hiya duaimul iman, ndiyo ile msingi au ile nguzo ya imani, wa usuli, na ndiyo misingi yake, wa amidatuhu, na ndiyo mega yake, kwa maana ndiyo nguzo zake, allati, ambazo alaiha yartakizu, ambayo kwa nguzo hizo na kwa misingi hiyo imani inakuwa imara na inakuwa madhubuti, kadhalika inakuwa inaweka kituo chake kikuu na inakuwa ina msukumo. Fala qiyama lilimani, basi hakuna kisimamo kwa imani, kwa maana hakuna kusimama kwa imani illa alaiha, isipokuwa juu ya misingi hiyo. Wa hiya usulun sittatun, nayo ni misingi iliyokuwa sita. Jaat biyanuha, imekuja ubainifu wake, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah azza wa jalla, wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa al-imanu billahi, nayo ni imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini imani, yani kuamini imani ya qadari au kuamini qadari khairi zake na shari zake. Wa hiya usulun, nayo ni misingi. Ittafaqa al-anbiya'u kulluhum, wamewafikiana manabii wote juu yake, min awwalihim, wa mwanzo wake, ila akhirihim, mpaka mwisho wake, ala da'wati ilaiha, juu ya kulingania kuita watu katika misingi hiyo. Fa inna da'wata al-anbiya, kwa hakika misingi ya manabii, tartakizu ala hadhihi al-usul, yani ilikuwa imerakis, kwa maana imekita katika misingi hii, imekita kwa maana imeweka kituo katika misingi hii, watakumu alaiha, na ikawa imesimama juu yake. Dawa yao, dawa ya mitume imesimama juu ya misingi hiyo. Waqad qala nabiyuna, na kwa hakika amesema mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amesema al-anbiya'u ikhwatun, manabii wote ni nani? Ni ndugu. Liallati, yani wa baba mmoja. Liallati, wanasema maulama annahum ikhwatun liabin wahid, kwamba wao ni ndugu wa baba mmoja. Min ummahati mukhtalifa, kutokana na mama tofauti tofauti, yani ndiyo liallati, kwa maana wao ni ndugu wa baba mmoja. Ummahatuhum shatta, mama zao lakini ni tofauti tofauti. Wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Ai, maana yake ya ndani inakusudiwa hapo, aqidatuhum, itikadi yao, wahidatun, ni moja, wa usuluhum, na misingi yao, wahidatun, ni mimoja. Walihadha, na kwa ajili hii, yaqulu ulama, wanasema maulama, ndipo ambapo tutakapokuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama kuna swali tuulizane.